Jina naitwa Anthony Poyo, ni msimamizi msaidizi wa bandari hii ya Karema. Siku ya leo tumelonji meli moja ya tani 2000 ya mizigo ya kampuni ya Zijin. Meli hizi zitafanya kazi ya kuhudumia mizigo katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika katika nchi za Maziwa Makuu kwa maana ya Zambia, Kongo, Burundi na Tanzania. Meli hizi zimetokana na fursa ya serikali kufungua fursa za uwekezaji ambazo zimepelekea wawekezaji waliowekeza hizi meli kuiona na kuitumia, kwa maana nchi ya Tanzania ina amani na inatoa fursa hizo kwa wawekezaji, kwa sababu wanaamini kwamba wakiwekeza hela yao hawezi kupotea. Kwa kuna kila namna ya kuisifu na kuipongeza serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa hii. Sisi kama TPA inatuongezea uwezo wa kufanya kazi, kwa maana kupata mizigo mingi tofauti na tulivyoanza hapo awali.
Hapa hii leo tuko katika bandari ya Karema kwa jambo kuu ambalo ni kushusha meli ya nne katika mradi huu na vile vile kufanya testing ya meli ya tatu ambazo meli hizi ziko nne, na mradi huu ulianza mnamo mwezi wa 4 mwaka jana 2025. Ukiangalia kwa namna ambavyo mambo yanaenda, mradi huu umekuja kufungua njia katika Ziwa Tanganyika. Imekuwa ni fursa kwetu sisi wa Tanzania, maana umeleta fursa kwa vijana, ila vile vile mradi huu unakuja kufungua mlango ambao mlango huo tuko nao hapa Ziwa Tanganyika. Mlango huo ni wa kiuchumi kwa namna moja au nyingine, vitu ambavyo tunaweza tukanufaika hapa kama nchi au kama taifa ni kwamba mradi huu unaenda moja kwa moja kuleta fursa nyingi nyingi za kiuchumi, ila ukiangalia kwa upande wa vijana, mradi huu unakuja kuwapa fursa vijana na umewapa fursa vijana kwa sababu mpaka sasa tushatengeneza meli nne, vijana wamepata ujuzi tofauti, vijana wamepata muda wa kujifunza na kupata ajira pia katika mradi huu. Ni jambo la kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Mradi ulianza mwezi April mwaka jana, ila leo hii tuko mwezi Machi mwaka 2026, ila tunakaribia kumaliza mradi wetu na tuko kamilifu kwa zaidi ya asilimia 95.